Mobetto, hongera sana kwa kuendelea kuwa role model kwa wasichana wenzako pia.
Asante sana.
Okay, uko poa lakini.
I'm alright.
Juzi kati ulienda nchini Rwanda, right?
Yes.
Yes. Pengine briefly tu kwa kile ambacho kilikupeleka kule ni kitu gani na umefanikiwa vipi pia katika hicho kitu ambacho umeenda kukifanya?
Kuna mdada kule nchini Rwanda anaitwa Bianca. She's very good kwenye masuala ya fashion. Alikuwa na fashion show ambayo ilikuwa inaitwa Bianca Fashion Hub ambayo mimi nilichaguliwa kama mmojawapo wa majaji wa usiku huo na nilienda na nikarudi. Ilikuwa experience nzuri sana. Nilienjoy. Wenye Rwanda ni wakarimu sana. Yes.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda Rwanda, right?
Yes, ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Kigali.
Okay, sawa. Fashion industry ya Rwanda umeiona vipi kwa upande wako? Kwa sababu wale uzuri kidogo na wabeba wana pointi zote kwenye swala la fashion liko vipi?
Kwenye uzuri hata sisi wa Tanzania tuko vizuri sana, naweza nikasema hata Tanzania ni wazuri, mwenye Rwanda ni wazuri pia sana. Wanaendelea, naweza nikasema kwamba Afrika kiujumla tunajaribu sana ku come up inapofika swala zima la fashion industry, na wanajitahidi, wanafanya vizuri sana, na hata hapa Tanzania pia tunafanya vizuri sana. Yes.
Okay, sawa. Twende moja kwa moja kwenye kitu ambacho naamini Watanzania wengi wangependa sana kufahamu kuhusiana na zawadi yako ya birthday. Ukatunanga kwamba mwanaume ni wa kwako ni mmoja tu, ukatunanga sisi wengine tukaona kama hatuna maana, ukatupa sisi lawama kwa wapenzi wetu. Hamisa, hongera sana kwanza kwa kupewa zawadi ya gari na mpenzi wako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, so far nataka nifahamu experience yako ya kwanza ilikuwaje kwaje mpaka unapeleka kwenye ile moment ya kwenye gari.
Kwanza kabisa haikuwa birthday yangu. Kama mnavyofahamu mimi nimezaliwa Disemba. Yes, kwa hiyo haikuwa birthday yangu na naamini kwamba mtu, yani ukimpenda mtu ama ukimthamini mtu haimaanishi kwamba inabidi usubirie birthday yake. Sawa jamani, ndugu zanguni, mnabidi muoneshe kwa wapenzi wenu kama mnawapenda kila siku. So yeah, ilikuwa nzuri honestly, ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu.
Okay.
First I didn't know, lakini tu aliniambia kwamba kwa sababu nilikuwa naenda siku hiyo sijui wapi, I think I was going for an event. Akaniambia kwamba unaenda kupiga picha wapi? Nikamwambia naenda kupiga picha kwenye hotel. Akaniambia okay, basi ukifika hapo utaniambia kuna kazawadi kidogo shemeji yako ataleta. Nikamwambia hamna tabu. So I went. Ndio mwisho wa siku nikaja kugundua kama it's a car. I was very happy. I was so excited. Yeah.
Okay, pengine ni zawadi yako kubwa zaidi kuwahi kupokea kutoka kwa mpenzi wako, right?
No, hapana. Siwezi nikawanyima nini, nikawanyima credits zao kwa walopita.
Credit.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Baba watoto zangu wote walininunulia gari. Yaani kila mmoja alinunulia gari katika wakati wake. Kwa hiyo yes, yani yeah.
Sema na upepo sana Hamisa.
Ni asante. Asante. Yeah.
Wapo wanaosema kwamba Hamisa amejinunulia gari, kwa nini hatuoneshi mpenzi wake?
Mimi kama mnavyofahamu kabla ya kuwa na, yani sasa hivi na magari mawili, na Prado, na pia sasa hivi na Range. Prado mimi nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe, nilifanya kazi kwa bidii nikajinunulia gari. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuongopa. Kama ningekuwa na uwezo wa kujinunulia ama ningekuwa nimejinunulia Range Rover ningefurahi na ningetaka dunia nzima ijue kama nimejinunulia kwa jasho langu, lakini hapana. Mkaka watu amejitoa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nimpe naniliu zake, ya shukrani zake na sifa zake.
Okay.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga, basi kitakufikia na kitakuwa chako. Siamini katika kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa. Sababu ni mtu mwenye akili zake, anachagua anapotaka kwenda. Yes, kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay. Sio kama namficha, mimi na yeye tuko katika mapenzi yetu, tuko vizuri tu, tunakula, tunatembea pamoja, yani tuko vizuri. Lakini mimi ni mama wa watoto wawili na sidhani kama itakuwa vizuri basi kila siku nikipata mpenzi nikikaa naye basi dunia ijue. Hapana. Tukifika mbele kwa kama Mwenyezi Mungu alimwandikia awe mume wangu, labda huenda then watu wanaanza kumjua. Lakini kwa sasa hivi what if, hatuombei, siombei hivyo, lakini what if tukiachana, nikipata mwingine tena wa introduce ya. Alafu mimi ni mmoja wa watu ambaye sifagilii sana mapenzi ya public, kwa sababu ukishaweka mapenzi yako public, watu tena wanakuwa na yaani penzi linakuwa sio lenu, linakuwa ni la jamii, linakuwa la watu, na kila mtu anakuwa saa nyingine anashindwa kufocus kwa wewe, anakuwa na focus kwa penzi ama kwa mwanaume, yani inakuwa tena sio kitu kizuri. Kwa mimi napenda mimi nadhani kwa sababu labda nilizaliwa peke yangu, ni mtoto wa pekee. Kwa mimi napenda ni wangu awe wa kwangu.
Okay, ni mfanyabiashara, ni mtu wa hapa hapa mjini ama ni mtu wa namna gani?
Okay. Video.
Ni mtu fulani hivi. He's a very good man. That's all I can say. I can't go into details, lakini Yeah, he's the best
Okay.
Okay, unatamani yeye amekupa zawadi ya gari, unatamani kumpa zawadi ya mtoto, yani kuongeza mtoto wewe na yeye.
of the best. Kuhusu swala la mtoto huwezi kuamini, nadhani kwa mara ya kwanza nimekuwa katika mahusiano mwanaume hajaniomba tuzae. Yani I think it's the first relationship.
Eh.
Na mpaka leo hii hajawahi kugusia.
Mm.
Yes, hajawahi kugusia kabisa. Na kwa sasa hivi siko pia kwenye utayari wa kuwa na kuongeza mtoto, kwa sababu tayari na watoto wawili, na wa kike na wa kiume. Kwa sasa hivi pia siko tayari, I'm focusing more on myself. Huko mbele labda baada ya kufunga pingu za maisha kama Mwenyezi Mungu aliniandikia ndio naweza nikaongeza, lakini siko sasa.
Okay, Hamisa umetuambia kwamba baba watoto zako waliopita walikukabidhi magari, si ndio? Lakini hapa kwenye maelezo yako umesema sasa hivi una magari mawili, una Prado lakini pia una hii Range, si ndio? Uliziuza na inakuwaje unauza zawadi ambazo umepewa?
Sasa ingine niliuza nini? What was it? Niliuzaga RAV4 nikaongezea pesa nikanunua Vanguard.
Mm. Mm, okay.
Then nikaja nikauza Vanguard nikaongezea pesa nikanunua Prado.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo sikuuza kwa sababu ya nini hivyo.
Okay.
Okay.
Na ile gari nyingine ile nyingine niliuza tu.
Gari uliopewa ni dream car yako.
Yani Prado. Yeah, I love, napenda ile gari ambayo nimepewa, naipenda sana sana. Kwa hiyo I'm happy, I was so happy. Yeah.
Dream car yako ni ipi ambayo unatamani siku moja ukimiliki itakuwa unyama sana?
Kwa sasa hivi hapa niko pale ambapo napataka. Sasa hivi niko, yani niko sehemu tu ambayo nimeridhika. Yes.
Sana namaliza na mawili. Moja ni niliona mtandaoni limepata nafasi sana kuhusu mtoto wako wa kiume, birthday yake, baba kutofanya kitu, kutokuishi. Watu wakaandika mengi mpaka wengine wakahisi labda amekususia mtoto na hivyo. Unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi. Mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama mimi babangu hakuwahi kuwa na Instagram. Na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza. Yeah.
Kwa ila na baba mtoto sawa kuhusu malezi na vitu vingine.
Yani I really don't want to get into details.
Okay.
Yeah.
Sawa, la kumalizia ambalo nilisema ni kuhusiana na mama.
Yeah.
Mama yako naye walianza kumnyoshea vidole kuhusu wewe, wakaandika huko mara sijui kuaga na mtoto, wewe si mtoto wake wa kukulea. Hilo vipi?
Mimi kusema kweli sijuagi kwa nini watu wanapendaga sana sijui kuniprovoke ama kunichokoza chokoza, kwani sifahamu na sijawahi kufahamu ni kwa nini. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sitafuti kuongelewa. Kama mtu yote ananifuatilia anajua sipendi kuongelewa if it's unnecessary, kwa sababu na vitu vingi na watoto na kazi za watu ambazo nafanya na kazi zangu binafsi. Kwa hiyo I prefer and I want to focus more on me and my career than watu wengine, lakini watu wanapenda, nadhani pia kwa sababu hawanifahamu sana, watu hawanijui mimi binafsi sana, kwa hiyo wanakuwa hawajui. Kwa hiyo mtu akiwa hajui anaanza kufikiria anachokitaka. Mimi na mama mmoja tu, na ndio huyo Mama Mobetto, ndo mama alonizaa, ndo mama ambaye alikaa na mimba miezi 9, ni ambaye alizaa na babangu hata mzee Hassan marehemu, sasa hivi Mungu amrehemu. Kwa hiyo sina mama mwingine, yani ndo huyo huyo, na Mwenyezi Mungu alimbahatisha kupata mtoto mmoja tu ambaye ni mimi.
Ambaye ni wewe.
Alafu kwa yani kwenye uzao wa bibi yangu, mama yangu ndo msichana, yani ndo mwanamke wa kwanza yeye kumzaa. Kwa hiyo hana dada. Unavyosema kwamba sijui, wanavyosema kwamba sijui ni mtoto dada, yani kwa bibi yangu ndo mtoto wa kwanza wa kike, na mdogo wake anayemfikia hana pia, yani hawezi kunizaa mimi, ni mdogo, yani ni mdogo sana. Nadhani akitoka yeye anakuja mjomba wangu, then anakuja mtu mwingine, then ndo wa kike mwingine. Kwa hiyo pia hana uwezo wa kunizaa, ni mdogo. Yes.
Haya jamani,
Asante.
Shukrani.
tunashukuru sana kwa maswali.
Tunashukuru sana Hamisa.
Asante.